Rich Mitindo na Jacqueline Wolper. Tayari tunajua ndoa ishakufa. Je, hizi zina ukweli gani huku kwa hii au una mtazamo gani kwa wale watu kuachana?
Mie swala kuachana Wolper na Rich Mtindo, hilo swala kwangu nimefurahia.
Kwa nini?
Nimefurahia kwa sababu mimi Wolper nilikuwa nataka muda mrefu tu. Kwa hiyo sasa kama Wolper kashaachana na Rich Mtindo, basi kwangu mimi ni fursa hiyo. Nataka nitie miguu pale, miguu yote miwili kwa Wolper pale niwekeze.
Wewe unapojiona unaendana kweli na msuli na Wolper?
Sasa nsiendane naye vipi hiyo na mbeba mgongoni? Msuli ndio utakayemfanya kumshughulisha kwenye kitanda. Wolper mimi nataka muda mrefu kwa kama umeachana, hilo swala kwangu namshukuru Mungu alhamdulillah kwa kuachana kwao.
Mtoto wa Kichaga ile una pesa?
Na mimi mtoto wa Lindi huko Makonde boko tunaendana vizuri tu.
Ukamlishe panya?
Sio panya tu, akitaka hata sungura atakula. Kwa mimi ninachotaka kusema pale Wolper mimi nikubalie tu. Haki ya Mungu akinikataa mimi najinyonga Wolper. Najinyonga.
Lakini mzee bado talaka haijatoka, yule ni mke wa mtu. Kwa nini unatangaza vitu kama hivi?
Asitangazi, bali yeye mwenyewe ameshasema tayari anaanza mchakato wa kutaka talaka mahakamani. Kwa mimi nifanyaje sasa?
Kwa shehe mzima unaonekana mtu wa busara kabisa, lakini unazungumza vitu kama hivi. Ina make sense?
Sasa mtu wa busara atongozi.
Hatuzungumzii kutongoza kwa sababu kwa level ulivyofikia hautakiwi kupromote kwamba watu wanaachana, unasubiri waachane. Wanawake wapo wengi, kwa nini usiende kutafuta mwanamke?
Sasa mmoja kati ya wanawake waliokuwa wengi ni yeye, ni mmoja wapo, si ameshaachana naye? Akishaachana naye na baada apate mtu wa kulea watoto wake, mimi niko tayari kulea watoto wake. Kuna maajabu gani hapo? Kama ni mkubwa basi na mimi ni mdogo, hata mtume alioa mwanamke mkubwa, mimi sishangai hapo kwa Wolper.
Wewe ni shehe au ni mavazi style umeamua kuvaa hivi au una wadhifa gani kwenye upande wa dini?
Sasa tuachane na mambo ya dini. Mimi Wolper nataka walai kama una namba.
Mke wa mtu bado ni mke wa mtu.
Bado ni mke wa mtu vipi wakati ashatangaza ataka talaka?
Talaka bado haijatoka.
Haki ya Mungu kama ndio hivyo mimi najinyonga walai. Najinyonga, mimi Wolper nataka muda mrefu.
Hebu
hauna namba yake mtangazaji?
Na mpaka nitakuzia nayo, nitakuzia.
Mimi niko lazi kununua namba, utauza kwa shilingi ngapi? Hata 500,000 mimi niko tayari kutoa, lakini Wolper nimpate.
Unapeleka message gani sasa kwa vijana, na wewe ukiwa na kuona kidogo unaonekana mtu wa busara, lakini unazungumza vitu kama hivi?
Mimi nipeleke kitu gani kwa watu? Unaojisikia kulifanya lifanya kwa wakati huo. Muda ukishafika usisumbue watu uzeni. Kwa mimi Wolper niko tayari kumuoa.
Na kuachia mic uflow mwenyewe. Una ujumbe gani kwa Wolper? Unataka kumfanyia vitu gani?
Mimi Wolper niko tayari kumjengea nyumba, niko tayari kununulia meli, yani yeye tu awe tayari kumkubalia mie. Niko tayari watoto wake mimi niwasomeshe, nitawapeleka shule nzuri kabisa na watajua Kiingereza. Mimi niko tayari kwa kumfanyia kila kitu. Wolper ni mwanamke nzuri yule, kwanza ana akili, ana akili zake. Achana na maneno ya watu, yadai talaka kwa haraka ili aje kwangu. Namkaribisha kwa moyo wote.